Mungu akubariki kwa kuendelea kutazama Chomoza ya Clouds TV. Tuko na mtumishi wa Mungu kama nilivyosema, Pastor Caesar. Karibu sana Pastor.
Asante sana.
Karibu sana Apostle to the Marketplace.
Fresh.
Uko fresh za kwenye daradara?
Kama kawaida. Niko fresh.
Ah, basi safi.
Hmm?
Basi safi. Kama za
Nilikuwa marketplace asubuhi.
Ah, okay.
Kuna wanafunzi wametoka Kampala International University kuja church.
Mm. Mm.
Kwa hiyo badala ya kutoka kule njiani wao wanapiga stori zao tu, kwa tuna presentations watu tunazifanya.
Ah, kwenye daladala.
Kuna talks watu tunazifanya.
Ina talks.
Okay.
Tunaita shuttle talks.
Okay.
Kuna wengine wanafanyaga wanahubiri, ndiposa kuna life skills
Bwana amesema. Sisi hapana.
Mhm.
tunawapa.
Ah, nimeipenda hiyo.
Imekaa vizuri eh?
Nimeikopi pia.
Uzuri mambo ya kingdom unanyosha nayo tu. Huwezi kumaliza kazi ya Mungu peke yako.
Yeah. It's true.
Karibu Caesar.
Asante.
Za nani Kigoma.
Kigoma, I say ni amazing.
Leye Kigoma isa.
I see.
I say ni amazing.
Ha?
Umeenjoy sana.
Kigoma sikutegemea sana vile.
Mm.
Sikutegemea sana vile. Ah, lakini ni amazing.
Mm.
Amazing kabisa kabisa. Yaani Kigoma niseme tu thank you very much.
Salute.
Salute.
I salute you guys. Thank you very much. Mtu mmoja anaitwa Gugu ambaye alikuwa ndio organizer pale. Alifanya kazi amazing, yeye na mke wake.
Mm.
Amazing job.
Asa.
Kabisa kabisa. Wamekuja watu kabisa ambao wamekuja wanataka kujifunza. Yaani ninaposema amazing sina maana kwamba walikuja watu milioni.
Watu amazing.
Walikuja watu fulani wachache ila amazing.
Amazing.
Yaani wale ambao unaangalia wana kiu,
Mm. Na njaa.
wana njaa. Nikagundua kumbe watumishi bwana, tunavokaa sana mjini tunajibana sana.
Tunajibana sana.
Kuna watu wana kiu huko nje. Sisi tumeng'ang'ania Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Hii kitu nataka niache kabisa.
Kweli.
Ya Dar es Salaam, Dar es Salaam. Nataka niende huko kwenye kuna kiu.
Unajua sasa, unajua ndio maana hata hapo Bongo ukija labda pasta bado Nigeria au Mkenya, Mganda au Msouth anatengenezaga nyumi kuliko wa Bongo.
Mm.
Kwa nini?
Upya tule ugeni nini pia unachangiaga sana. Unajua hata ukienda hotelini, mimi mfano mimi mzungu, wewe Mwafrika huko pale, utaweza kuhudumiwa mimi kwa unyenyekevu mwingi sana.
Mm.
Kwa kujaga hapa na ndala tuna wanatoboa kwa sababu tu sio Tanzania. Sasa kutoka hapa Mbongo kama basi sema ukatoka hapa, kapige tamasha Tabora, piga tamasha Kigoma, piga tamasha Shinyanga.
Mm.
Haya tunapiga hapa pa watu hawaji.
Mm.
Kapige kule. Kule watu tamasha utanalo mwaka 2008.
Kwa hiyo it was amazing. Kwa kweli watu wana kiu sana na wamepokea sana.
Safi sana. Safi.
Na nimewaahidi kurudi tena very soon, very soon.
Ah, sawa.
Maana sasa Kigoma na yenyewe nitaifanya kama Mwanza.
Mwanza.
Nitaifanya kama Mwanza. Kwa hiyo tutakuwa tena kule Kigoma. Na maneno yametoka kabisa ya uzima kabisa kabisa. Yeah, hivi.
Hongera.
Okay, test Tabora itakuwa ni Mwanza Mwanza Kigoma Tabora.
Umeiona eh?
Mwanza?
Territories wa Kigoma, haya Mwanza Tabora
Mwanza, Tabora, Kigoma.
Mwanza, Tabora, Kigoma,
Kigoma. Yes.
Yeah.
yes.
Alafu unarejesha sasa.
Yes, Jerusalem.
Umeiona eh? Na in fact mwezi ujao ndio itakuwa ndio route hiyo. Itakuwa Mwanza, Tabora, Kigoma.
Tabora, Kigoma.
Ila mwezi huu nataka tuangalie kama tunaweza tukafanya kitu Arusha. Na watu wametuma sana ujumbe, jamani mnatuonea watu wa kaskazini.
Ah.
Mnatuonea, mtutendee haki. Tangu mmeanza kusema hamjawahi hata kufika kwetu mara moja. Kwa hiyo Arusha, get ready. Tunatengeneza ratiba, wiki ijayo tutakupa ratiba ya City of
City of Praise.
City of Praise.
Praise Arusha. Tutakwenda kuzungumza maneno tu na wanyenyekevu. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa nami mzigo, nami nitawapumzisha.
Zigo nami nitakuwa
Mjifunze kwangu kwa sababu mimi ni mpole
na
Na
na mnyenyekevu wa moyo.
mnyenyekevu moyo.
Kwa hiyo tunaendelea tu mambo hayo ya sana, unyenyekevu wa moyo. Mara fulani anasema kwenye Isaya 61 anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa kuwa amenipaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Kwa hiyo habari njema ni habari inayofurahisha. Maana yake ukisema tu habari njema, maana yake lazima ifurahishe. Ukisikia habari yoyote Iwe na uzuri utakavyoiona wewe, ila ikiwa haifurahishi haiwezi kuwa habari njema. Lazima ifurahishe, lazima ikufurahishe. Nendeni mkahubiri habari njema, kwa sababu kufurahishwa maanake ni kupata pumziko. Maanake nini? Maanake ni kwamba ukawahubiri wanyenyekevu. Sasa kama mtu hakuwa mnyenyekevu hawezi kuhubiriwa habari njema, maanake hawezi kupata kitu kizuri. Kwa hiyo inabidi tujifunze. Last week tulikuwa tunaongea sana, tunasema tujifunze kwa Yesu kuwa wanyenyekevu, na ukatoa tafsiri za unyenyekevu. Mnyenyekevu ni mtu aina gani? Mpole ni mtu aina gani? Nani, kuna kitu kimoja ukasema mtu mnyenyekevu ni yule ambaye anaweza kujibisha lakini ajibishi. Anaweza kujibu lakini ajibu. Umeshanielewa? Anaweza akatanguliza wengine kabla ya yeye. Huyo ni mtu mnyenyekevu. Wanasema mjifunze kwangu kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo unajifunzaje kwa Yesu? Kuna wakati fulani sana nilikuwa nazungumza kuhusu Yesu ni nani. Kwa hiyo anaposema mjifunze kwangu, maana yake ni kwamba lazima umuone. Nikisema tujifunze kwa Jimmy, itabidi Jimmy nijifunze tu kwanza anapovaa dressing yake, anaponyoa, hata nijue anaponyoa. Jimmy ananyoaga Magomeni kule sijui wapi.
Kwa Bitebo.
Kwa nani?
Bitebo.
Bitebo. Ashaniambia niende huko Jimmy. Yaani yule kikunyoa yule bwana.
Yaani anavyoipigia debo yeye Bitebo tayari ana share.
Jimmy wewe ile saluni ya kwako nini?
No, unajua simsifii, lakini nusu ya staff wa hapa Clouds wananyoa kwa Bitebo. Sio kwamba sio mtu ambaye mwenye publicity, yani sio kwamba anajulikana kihivyo, lakini product inayotoka hapo ni amazing.
Yeah. Basi wiki
Yaani kifupi kwenye vitu ambavyo havieleweki. Ndio kwa Bitebo.
Sasa kwa hiyo mimi nikienda kwa Bitebo ni kichwa changu hakieleweki au?
No, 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 no. Ndio hapo sasa.
Hiki kina style yake.
Yaani Bitebo, alafu sio hivyo tu. Sifa yake ni kwamba ananyoa hadi viongozi wa serikali. Unataka nini tena?
Okay. Basi sasa wewe wiki hii utanipeleka, maana umenipigia sana niende.
Natamani uende na mimi siongei, ukifika tu mimi siongei. Afu zuri ni mtu mzima. Unajua watu wajuaga Bitebo ni mtoto. Bitebo ni mtu mzima.
Okay.
Ni mtu mzima yani.
Anakuwa kama yule kinyozi. Nani anamjua kinyozi wa zamani wa Ubungo? Wewe ulinyoaga kwa kinyozi wa Ubungo yule pale chini ya mti.
Upo chini ya mti.
Ulinyoaga wewe pale. Ulipelekwa na mzee umeshikwa hivi.
Nimenyoa pale hapa.
Wote yani wakati ule Dar es Salaam hapa tunaenda kunyoa Ubungo. Chini ya mti kwa yule mzee.
Chini ya mti.
Hivi yule mzee mzima.
Asizani. So pengine ushakuwa mzee.
Kipindi kile alikuwa tayari mzee.
Pale na pale Mwembe Chai Sabato.
Ehe. Maeneo mawili tulikuwa tunanyoa. Sabato kule Mwembe Chai au hapa Ubungo basi. Anyway, tuendelee. Kwa hiyo ninajifunza kwa Jimmy.
Tuendelee.
Kwa sababu nitaona Jimmy anaponyoa, ananyoa wapi?
Na kwa nini?
Na kwa nini ananyoa kule? Jimmy anapovaa na nini?
Na kwa nini pia ananyoa hivyo?
Sambana.
Mfano mimi huwa nanyoaga nyumbani, wife ananyoaga kwa sababu mimi sina style. Mimi ni upara.
Anachukua tu mashine sha.
Tena anatumia magic ile, akinyooka tu baadaye mtu anatoa imeisha.
Basi.
Kwa nini nanyoa upara? Kwa sababu pana airport hapa.
Aha.
Nikiacha. Kwa hiyo inawezekana mimi upara sio style, ila upara ni tiba ya kukava airport.
Inaleta shida.
Unaelewa? Kwanza ujue kwa nini mtu anafanyaga hivyo pia.
Sawa. Okay.
Tuendelee Pastor.
Kwa hiyo anasema mjifunze kwangu. Kwa hiyo unapojifunza kwa mtu lazima umjue kwamba huyu ndio huyu, afu umuone kabisa, awe kabisa kama kioo kwako. Unamtazama na wewe una reflect. Unamtazama. Ukiangalia vijana wengi wanajifunza kwa watu style. Unapokuta amepiga mlege namna hii, kuna mara ameona, afu akareflect kile alichokiona, akakubali, afu akavaa vile.
Kuna wale akaukubali.
Kwa hiyo kila kitu amejifunza, wewe lazima ukione. Kwa hiyo sasa Yesu lazima umuone ili ujifunze kwake.
Hapo ndio ujue kina, marefu, mapana, sina kasheshe.
Lazima umuone ujifunze kwake. Kwenye mahala fulani kwenye Yohana 15. Mahala fulani kwenye Yohana 15 kuna kitu fulani anazungumza hivi. Nimekizungumza hichi kitu Kigoma, nakiona kinakuja na hapa. Nimekizungumza hichi kitu Kigoma kinakuja na hapa. Yohana 15 mstari wa kwanza. Sam Digita ipo.
Kama kawa.
Twende kazi.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa.
Yeah. Unasikia? Unasikia? Tunataka tujifunze. Yeye amesema mjifunze kwangu kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Na mnyenyekevu.
Nikasema kujifunza lazima ukione hicho kitu unachojifunza nacho.
Mm.
Mtu ambaye anazungumza mpole, upole unaweza ukawa kama ikiwa ni kitu ambacho hujawahi kukisikia, ukasema hebu jifunze kwangu, mimi ni mpole. Utataka kujua upole maana yake nini kutoka kwa yule mtu, vile atakavyokuwa anafanya.
Mm.
Yule bwana yule kama akikudanganya upole akafu akawa ni mtu mkorofi, wewe utaondoka na ukweli kwamba upole ni ukorofi. Lakini akifanya upole na wewe amekwambia anajifunza ujifunze kwake upole na akawa mpole kweli, utajua tabia ya upole. Umeelewa? Kwa sasa huyu Yesu anaposema mimi ni mzabibu. Sasa ameshasema kwamba tujifunze kwake. Sasa anasema mimi ni mzabibu. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lisilozaa ulisafisha, ili linalozaa ulisafisha na ulizidi kuzaa sana. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Sasa anapozungumza kwamba anasema yeye ni mzabibu, ninyi ni matawi. Maana ni kwamba tunajua mti wa mzabibu ulivyo. Tunajua kwamba Mungu ndio mkulima ule mzabibu, alafu sisi ni matawi. Tawi likiwa katika mzabibu, kazi yake ni kunyonya vinavyotoka kwenye mzabibu.
Virutubisho.
Umenena vyema. Material. Ni kunyonya material kutoka kwenye mzabibu ili lije huku litoe majani, ili lije huku litoe maua, ili lije huku at the end of the day litoe matunda.
Matunda
Umeelewa? Sasa process ya kujifunza kwa Yesu ni process ya mti la tawi kuchukua material kutoka kwenye mti. Yesu ni mti wa mzabibu, sisi ni matawi. Inatakiwa tujibananishe pale.
pale
Kuna siku fulani ulituambia kitu fulani, wanasema budding.
budding.
Mm.
Yani hata kama sisi sio mzabibu halisi, lakini tuende tujibadi pale kwa Yesu.
Mm, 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 mm,
Na unajua kwenye ile budding lazima kuwe na kamba ya kushikilia pale ili itengeneze the contact,
Exactly. Ya kushikilia pale.
mm.
itengeneze contact, muunganiko halisi ambao utasababisha transfer, flow, yani usambazaji
Muunganiko. Usambazaji, upelekwaji.
Bitulilo iko wapi? Usambazwaji wa taarifa na virutubisho na material kutoka kwenye mti wa mzabibu
Kwenda kwenye tawi.
kwenda kwenye tawi, ili tawi litoe majani, ili tawi litoe maua, eventually litoe matunda. Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo tujifunze kwake kwa njia hiyo, kwa kukaa, kwa kufanya, kwa kujifungamanisha na yeye, kujibana kabisa na yeye, kujifunga kabisa na yeye, tusiachie. Katika maana gani? Kwamba tumesikia yeye ni mpole na mnyenyekevu.
Mm.
Mahala fulani anasema hivi kwenye hii Yohana anasema Yohana 1:1, I believe it will connect. Anasema hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Umeshanielewa?
Ndio.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Sasa huyu neno ambaye ndio sasa hivi huku tumesoma kwenye 15 anasema ndio mti. Umeelewa? Kwa hiyo sasa kumbe anapozungumza kwamba yeye ni mti na sisi ni matawi, na tunataka sisi tujiungamanishe kwenye lile tawi, maana yake ni kwamba tunataka tujiungamanishe kwenye neno. Yaani huo mti ni neno. Kuna mahali anasema mimi ndimi mti wa uzima. Kwa hiyo sisi tunajiunganisha kwenye neno, na ile neno unajifunga kabisa kama budding ya kawaida, unachukua kamba kabisa unajifunga nayo, usiondoke kwenye lile neno. Kadri unavyokaa kwenye lile neno ndipo unavyofanya ile flow ya taarifa kutoka kwenye huu mti au virutubisho ulivyosema. Kwa sababu ule mti sidhani kama hivi hivi, sijajua vizuri. Wanabiolojia wangetujibu hili vizuri au wanasayansi.
Wa kule SUA na wapi wangeweza kutujibu vizuri kuhusu hii tabia ya mti. Hivi mti ndio unasukuma virutubisho kwenda kwenye tawi, unasukuma au tawi ndio linanyonya? Hilo sijui sana.
Hivyo virutubisho hivyo.
Ila lazima katika namna ambavyo lile tawi litakapokuwa limejifunga kwenye ule mti, yani limekaa tight kwenye ule mti, lazima kuna nguvu fulani inatokea ambayo inasababisha flow
Inatoka huku kwenda kule.
inatoka huku.
Tabia ya mti, mzizi ndio unatafuta chakula. Una kazi ya kutoa kupitia shina kwenda kwenye matawi.
Nimependa hiyo neno, mzizi ndio unatafuta chakula.
Mzizi unavyoingia chini, tunasema mzizi ndio unatafuta chakula. Ndio maana tuweka mbolea nini kwenye ardhi ili mzizi unakwenda kutafuta chakula.
Unyonye.
Unanyonya kama kuna maji maji. Kazi yake unafanya kwenye kusupply kwenda kwenye matawi.
Alafu unaanza kusupply kwenye matawi. Okay.
Unaelewa hapo? Sasa kama tawi halijajiungamanisha, halipokei kutoka huko kwenye system ya mti.
Mzizi.
Ikiwa haijaungamanishwa.
Haijaungamanishwa.
Okay.
Mfano tawi limekatika.
Maana yake litatokea nini kama tawi likikatika?
Ndio linaoza hapo, linasinyaa tena.
Linanyauka.
Linanyoka.
Okay. Kwa sasa Yesu anataka sisi tujiungamanishe kwake. Tujiungamanishe kwake kwa sababu yeye ndiye anayetafuta chakula.
Yeye ndio chakula cha uzima.
Umenena vyema. Yeye ndio chakula cha uzima. Kwa hiyo yeye ananyonya kile chakula, kinakuja hapa, kinaingia kwetu. Na kikiingia kwetu, kama sisi kweli tumejiungamanisha naye, maana yake nini? Kama sisi kweli tumejiungamanisha na maneno yake, tukayasikiliza maneno yake, tukayasikiliza maelekezo yake.
Ndio.
Anasema kwamba mjifunze kwangu kwa sababu mimi ni mpole. Kwa hiyo ujifunze upole kwake. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba utatoa maua na mwisho wa siku utatoa matunda. Utatoa maua, utatoa matunda. Utatoa maua gani? Utatoa matunda gani? Umeshanielewa? Tunasoma kwenye nani? Kwenye kabla hatujaenda huko kwa Wagalatia, tumalizie hii nani 15:1 alafu tuende kwa Wagalatia. Galatia. Ukisoma hii 15 ambayo nilikuwa nasema habari ya mti. Habari ya mti, unasoma ukifika kwenye mstari wa 7 anasema hivi. Soma 15 Yohana.
15:7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa.
Unasikia? Hapa nazungumza tu habari ya watu fulani ambao wanapenda kutendewa vitu au wanapenda vitu vitokee. Na siku zote watu wote tunapofanya maombi tunataka vitu vitokee, vitu vifanyike, viwe hivyo. Na tunawaga tunapenda kutumia shortcut katika namna hivyo vitu ili vitokee. Shortcut zenyewe tunazotaka kuzitumia, tunataka kutumia sana huu mwili wetu kuhakikisha hivyo vitu vinasukumwa ili vitokee. Katika maana hii kwamba nataka nipate kitu fulani, say nataka nipate kazi sehemu fulani, nataka nipate biashara sehemu fulani, nataka nipate kitu fulani sehemu fulani. Badala ya kupita kwenye utaratibu ambaye mti umesema, wewe ukiwa kama tawi, wewe unataka kupita kwenye utaratibu wako. Unasema kwa mimi mafundisho nilionayo inabidi nikiwa na jambo kama hili nalihitaji, inabidi niingie kwenye maombi, na maombi yenyewe yasiyo ya mchezo mchezo.
Tatu kavu.
Umejuaje hapo sawa?
Maombi yako.
Lazima nipige tatu kavu ili Bwana afanye. Ukiwa na mkutano wa injili unataka kwenda kufanya ukiwa mtumishi, unasema nataka nipige tatu kavu ili litokee kitu kwenye mkutano. Na wewe una jambo lako unataka lifanyike, unasema nataka nipige tatu kavu ili kitu changu kijibiwe na Bwana. Hiyo ni njia yako ya mkato ambayo unataka kupita, ambayo of course siku zote utapita kwenye njia ya matope na waga haitoboi kwenda upande wa pili. Haijawahi kufika kwenye upande wa pili. Yeye amesema hivi. Soma sasa tena hiyo.
17. 15:7.
Soma.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote.
Maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote.
Kumbe principle ni moja tu. Maneno yake yakikaa ndani yenu. Yaani anaposema maneno yake yakikaa ndani yenu, maana yake ni kwamba yeye mwenyewe mzima mzima akikaa ndani yenu. Kwa sababu tumesoma kwenye Yohana 1 anasema hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Napozungumzia habari ya huyu neno, huyu neno ndio nuru na ndio huyo Kristo ambaye huko amesema yeye ni mti. Sasa hivi anasema mimi maneno yangu yakikaa ndani, maana yake yeye akikaa ndani yenu. Yeye maneno akikaa ndani yenu. Maneno gani? Uwe mpole na mnyenyekevu. Sitaki kwenda mwenye maneno mengi. Uwe mpole.
Hilo tu anza.
Hilo tu.
Uwe mpole na mnyenyekevu. Hayo ni maneno sana. Ni maneno makubwa ya ajabu. Kuwa mpole na mnyenyekevu. Omba lolote mtakalo nawe utatendewa. Sasa mpo hapa Clouds. Mpo hapa Clouds, lakini nakuhakikishia mtu yoyote hapa Clouds ambaye ni mpole na mnyenyekevu, Kitoi anampenda sana.
Kabisa.
Kusaga anampenda sana. Sheba anampenda sana. Ni uongo uongo?
Kweli.
Hata katika watoto ukiwa nao.
Hata katika watoto. Mtoto ambaye ni mpole na mnyenyekevu, baba anampenda sana, mama anampenda sana. Aombe lolote litatokea. Aombe lolote litatokea. Unataka promotion kazini, acha maombi ya kufunga na kuomba.
Piga kazi.
Maneno ya Kristo yakae ndani yako. Kuwa mpole na mnyenyekevu. Promotion itake isitake itakuja. Promotion itake isitake itakuja. Unaomba upone, pressure imekuzidi. Acha mfungo unavyoambiwa kwamba unatakiwa tufunge, au ndugu zako wanaambia mnifungie jamani, kwa sababu wewe unaumwa labda. Unasema jamani mnifungie jamani ili nipate kupata uzima. Acha hiyo biashara. Kuwa mpole na mnyenyekevu. Ukishakuwa mpole na unyenyekevu, Bible inasema kimjazacho mtu ndio kimtokacho.
Ndicho kinatokacho. Neno lenyewe huna.
Neno lenyewe huna. Huna upole, huna unyenyekevu, lakini unategemea kupona.
Wanataka promotion.
Unataka promotion, unataka nini? Haiwezekani. Issues of life zitaanza kuflow. Kwa nini? Kwa sababu tu ya upole na unyenyekevu. Sasa twende kwenye Wagalatia. Kwa sababu amesema hivi, amesema tu mti, tawi, matunda.
Ndio.
Wagalatia anasema hayo maneno.
Galatia 5 au ngapi?
Galatia ya obvious 5. Hiyo digitali unaruka kwa haraka sana. Hii sio digital. Wagalatia 5. Hebu tusome kuanzia mstari wa 20.
20.
Hebu soma kuanzia 20. Sio 20. Anza kusoma 21 inasemaje? 21 umeiona inaanzaje?
21 inaanzia kutaja nani?
No, twende kwenye 22. Lakini
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani,
nifu
Amani.
uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi.
Juu ya
Juu ya mambo kama haya hakunaga sheria.
Huku amesema tunda tawi lisilozaa ulikata na ulitupa nje. Na tawi linazaa tu endapo likikaa kwenye mti. Na mti wenyewe ndio Kristo. Na Kristo mwenyewe ndio hayo maneno. Na maneno yenyewe kati yake hayo maneno upole na unyenyekevu. Kwa hiyo ukiwa mpole na unyenyekevu, maana yake ni kwamba umekaa kwenye mti, umejishikamanisha namna hii. Maana yake ni kwamba lazima utatoa maua. Kama utatoa maua, lazima utatoa matunda. Sasa matunda yenyewe ndio haya. Maana anasema tunda la Roho, kwa sababu matunda ya lile tawi. Sasa soma sasa hizo tabia. Soma tu hizo tabia. Nasema Sam wewe, chukulia hivi, nachukulia mfano, na rewind maisha yako. Chui, hujaoa. Alafu naanza kuplay. Hebu soma hizo tabia. Vipi mtu unayemtafuta wewe kumuoa?
Tunda la Roho, upendo.
Ngoja kwanza. Vipi ni kwamba hujaoa sasa? Sisemi maana yake hivyo.
Ndio.
Doctor sija kanitoa macho. Hujaoa. Vipi ukipata mtu mwenye upendo?
Upendo kama wote hivi.
Kama wote hivi.
Afu furaha.
Soma tabia nyingine. Furaha. Imagine unamuona mtu mwenye furaha, afu mwingine yeye hana furaha. Yupi utapenda wewe wa kwako?
Afu ni furaha.
Mwenye furaha.
Mwenyewe na story.
Endelea tabiri.
Mtu ana amani.
Imagine kuna mwingine hana amani, afu mwingine ana amani. Yupi utapenda wewe wa kwako?
Huyu amani hata tukigombana zamani natamani amani iwepo. Unaelewa?
Ingine mvumilivu.
Mvumilivu.
Sam, wewe unajua wakati mwingine unaharibu sana sana.
Kabisa.
Imagine amekuwa mvumilivu, afu mwingine sio mvumilivu. Imagine wote kuna namna fulani unawasoma, unaangalia yupi awe mke wangu, yupi awe mke wangu, yupi awe mke wangu. Afu mmoja ni mvumilivu, kuna vitu fulani ukifanya anakuvumilia tu. Haya Sam, najua utabadilika, wewe ndio wangu.
Wewe ndio wa kwangu.
Afu mwingine anasema Sam, unanipasua sana kichwa, unajua. Yupi utataka awe mkeo?
Mimi sitaki pasua kichwa.
Hivi sijui kuna wanawake wanaomba sana kupata wanaume waolewe, si ndio?
Mm.
Hawajui wanaume wanachoangalia ni wanaangalia matunda ya Roho, ambayo hayo matunda ya Roho hayaji kama hukukaa kwenye mti au kujifunza kwa Kristo.
Mm. Mm.
Ni siku zote nasemaga Ukristo ni maisha, sio habari ya kanisani au kutokwenda kanisani, sio habari ya kwenda kwenye mkesha au kutokwenda kwenye mkesha.
After church pale ndo Ukristo pale.
After church ndio Ukristo. Ukiingia church unaenda kufundishwa kuwa Mkristo, lakini sio Ukristo.
Kristo ni maisha.
Ukristo ni maisha. Unajifunza kwa Kristo ili uwe hizo tabia. Sawa. Mimi nikiwa na mtu mwenye hizi tabia kwenye ofisi yangu, atapata kila kitu kilicho cha kwangu. Mpole, mvumilivu, utu wema. Yani imagine mtu wa namna hiyo. Ndio maana Kristo anatuambia mjifunze kwangu, kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ili iweje? Ili uzae matunda. Hayo matunda ndio yakupe unachokitaka. Sisi tunataka tunavyovitaka, lakini hatutaki kupita kwenye njia sahihi ya kupata hivyo tunavyovitaka. Tunataka tupite njia za mkato mkato ambazo tumefundishana wenyewe. Wakolosai anasema kwenye ibada tulizojitungia wenyewe, kwenye Wakolosai 2 anasema hivi. Mambo hayo ukiyasikiliza kama vile yana hekima, lakini katika ibada tulizojitungia sisi wenyewe, mfungo, mtu anaambiwa tutaingia kwenye mfungo. Mtu umeenda kufanya kwake counseling, unakuelezea matatizo yake, mkimaliza, badala ya kukuambia jambo la kufanya sahihi, anakuambia sasa inabidi tuingie kwenye mfungo. Anataka kupita tu shortcut. Mume wangu hatuelewani. Akae atulii ndani. Akae atulii ndani maana yake nini? Haoni matunda. Yaani matunda hakuna. Muulize, fanya utafiti. Je, huyo mwanaume aendi mahala akatulia? Kwa nini anatulia? Kwa sababu kuna watu huko nje wanamfanyia sanaa. Unajua kuna matunda ya sanaa.
Sanaa za maigizo.
Hey, kuna watu huko nje wanamfanyia sanaa. Sio really, hawana shida na yeye, ila wanamfanyia sanaa. Akienda pale anafanyiwa upole.
Anasikilizwa.
Anasikilizwa. Mwanaume akivua soksi akitupa pale, haambiwi, "Wewe baba fulani, kwa nini unatupa soksi yako?
Toa soksi yako.
Toa soksi yako hapo. Nishakwambiaga." Mtoto anaenda anachukua soksi anapeleka.
Tupa na nyingine.
Umeshanielewa? Yule mwanaume amefurahi tu anasema, wow. Wow. Si kama unanielewa sana ninachosema.
Ana sana.
Yaani haihitaji muujiza, inahitaji tu matunda ya Roho. Upole.
Utu wema.
Upole, utu wema. Yaani mtu mwema ni yule tu anafanya tu mambo tu. Ategemei feedback, nani malipo yoyote kutoka.
Yote.
Yeye anakuwa tu mtu mwema, mtu mwenye amani. Baba akirudi nyumbani azungumzishwi ovyo ovyo. Anazungumzishwa kwa amani. Baba fulani karibu.
Kwa upole.
Kwa upole. Vipi habari za kazi? Bora umekuja.
Do.
Unajua ukiwa unakaribia kwenda home hivi, kuna naambia walikuwa wanaambia watu kuna mambo matatu lazima wanaume siku hizi wafanye. Ukienda nyumbani kama wanaume kawaida ambao hawajaungamanishwa, ukienda nyumbani mambo matatu lazima ufanye. Kwanza lazima kichwa kiume, yaani sasa ndio ingia home. Sijui kuna msala gani leo huko.
Umeshaona?
La pili lazima ukae, udelete calls zote ulizopokea, usafishe message zote, ufanye clearing and forwarding.
Yaani maana yake unapaki sehemu kwanza.
Unapaki sehemu kwanza, unapiga clearing and forwarding.
Clearing.
Umemaliza. Ili unajua sasa, ili nikienda nisiwe nina kesi. Yaani lazima kuna mambo ya kuzingatia. Unaona sasa tu, ushaingia sasa. Sasa hapa si ndio tunaanzia wapi leo? Ukisoma leo lazima mkutano traffic.
Sasa hiyo yote ni kwa sababu ya mtu anakosa uvumilivu. Anakosa upendo, anakosa amani. Matunda ya Roho hana. Lakini anataka mume wake atulie.
Abaki nyumbani.
Abaki nyumbani. Hawezi kutulia kwa sababu hapati yale matunda ya Roho. Hiyo ina apply kote, sio kwa mume tu, kwenye kazi, kwenye kila kitu. Kinategemea hivyo vitu. Maisha yetu yote yanategemea hapo tu kwenye matunda, kwenye Wagalatia hiyo, matunda ya Roho yanategemea hayo. Tuache maombi mengi. Tuache maombi mengi.
Tujiungamanishe.
Tujiungamanishe na mti wa mzabibu ili tuzae. Simple. Acha maombi, acha mifungo. Mimi naweza kusema mtu usifunge hata siku moja. Ila jifunze kwake Kristo. Yeye ni mpole na mnyenyekevu. We kama kwenu, nilisema last time, unajua watu wanajifunza ukali kutoka kwao. Lakini pia unaweza kujifunza kutoka kwenu, kwa sababu kwenu sasa hivi ni kwingine. Kwa sababu wewe umezaliwa mara ya pili, umezaliwa upya, maana yake kwenu ni kwingine.
Kwenu ni kwa Mungu, baba yako ni Mungu, jifunze kwake. Yeye anasema ujifunze kwangu, na mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Basi jifunze upole, jifunze tu. Jifunze tu upole, jifunze tu upole, jifunze hivyo. Kama mmeo unakuwaga mkali kwake, jifunze tu kuwa mpole. Kama mmeo akitupa soksi lazima umuongeleshe, usimuongeleshe, fanya tutoa. Kama mmeo akichukua chombo akapeleka pale pale jikoni afu akukiosha, acha kusema.
Sio tangazo.
Sio useme. Unaona kile chombo ushaweka pale sasa. Unaona? Mimi nishaosha wewe uje.
Baba, siku moja mke wangu alinisia baba yake marehemu. Yeye alikuwa anapiga deki. Mzee akaingia na viatu wakati anapiga deki. Yeye akiwa mdogo, baba umeingia na viatu sio ndio basi. Ah, okay. Akaenda nje akachukua na matope. Akaingia mahali. Akaambia hapa ni kwangu na nakufundisha kwenda kuishi na mumeo baadaye vizuri. Akaingia na matope, hauwezi kuniwakia mimi mtoto.
Ngoja, ngoja, rudia, rudia, rudia tena sana. Rudia hiyo kitu sema. Alisemaje?
Alimwambia hivi, ninakufundisha kwenda kuishi na mumeo hata kwa adabu, hata akiingia na matope sio kupayuka payuka.
Na mumeo kwa adabu. Unyamaze kimya.
Mwache avue viatu vyake, akishakaa mwambie kesho kwa nakuja, siona nimesafisha, siona vile vilivyochafua. Kesho viatu vile mlangoni. Atakuelewa sana kwamba umeingia na maviatu yako. Hiyo ile lolote la kutokea, akaenda kuchukua matope nje au kofi likafuata.
Tujifunze Ukristo.
Jifunze.
Tujifunze Ukristo.
Hallelujah.
Yeah.
Leo nimejisikia kubarikiwa sana.
Tujifunze Ukristo. Yeah.
Tumejifunza hapa. Sasa kwanza anafundisha ukishakuwa mzabibu, ukishakuwa tawi, ukishajifunga pale, kuna nutrients zinakuja, kuna materials yanakuja kwa ambayo ya kusababisha uzae.
Tawi la mzabibu, material.
Tawi lisilozaa la kwanza huwa anakula kichwa, wanalitupa kule. Aidha umejifunga au hujajifunga vizuri, wanakula kichwa. Lakini tawi ambalo huwa linazaa, kuna kitu ambacho nimeona kama kimejificha pale. Kwanza huwa wanalisafisha. Linamaanisha kwamba sio wakati linazaa, sio day one tu lilikuwa safi. Bado lina matango, vitu mengine, lina mabomba mengine.
Linasafishwa, linasafishwa.
Yaani haihitaji kuwa safi kwanza kuwa mwema. Wewe anza, ila unasafisha ili uzidi kuzaa sana.
Yeah.
Kwa kuna wakati ili uzae sana bila kusafisha vitu ndio unasikia neno unajisafisha, neno unazidi kusafisha, unazidi kuwa safi. Kusudi ili uzae sana.
Yeah.
Lakini kwanza lazima uweze kuzaa. Useme mimi mpaka niwe safi ndio nitaanza kuzaa. Yaani mimi mpaka niende kanisani au msikitini ndio nitafanya hivi. Wewe anza.
Anza tu.
Alafu sasa roho pale anakuja kusafisha. Unakutana neno sio lingine kusafisha ili uzidi kuzaa sana. Anza kuzaa leo.
Asante. Pastor, tunamaliziaje?
Yeah, ndio hivyo. Hichi kipindi tunaenda mwezi huu wa wapenda nao wanaita.
Ndio.
Mapenzi mubashara.
Ni wakati wa kupita katika neno la Kristo. Tuwe wapole na wanyenyekevu, tuwe wapenzi kabisa.
Amen.
Kama kweli tunampenda Kristo, tuwe wapole na wanyenyekevu. Ni kitu cha msingi sana kuwa mpole na mnyenyekevu katika hichi kipindi cha wapendanao. Lakini hichi kipindi cha wapendanao kikiisha, endelea tuna tabia ya kipindi cha wapendanao. Isiishie hapo.
Rudia tena kidogo hapo.
Hichi kipindi cha wapendanao kikiisha, inatakiwa uendelee kuwa na tabia ya kipindi cha wapendanao. Mwezi huu ni muhimu sana kwako. Jifunze kwake, uwe mpole na mnyenyekevu. Usisahau lakini pia nitakuwa Mwanza tarehe 15 Belmonte, tutazungumza tu haya maneno ya kupendana. Mungu awabariki.
Wow. Mungu akubariki sana Pastor Caesar.
Yeah.
Yesu anayo nira lakini laini.
Yeah.
Mmebarikiwa na neno hili kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Kabisa umebarikiwa. Hebu nenda ka subscribe kwenye akaunti yake ya YouTube. Lakini pia kama vile alivyosema tarehe 15 atakuwa Mwanza, jiungamanishe naye. Haya utayapata. Haya maneno utayapata kutoka kwake. Nazungumza kabisa kutoka ndani ya moyo wangu. Jiungamanishe naye. Umebarikiwa.